Unaitwa nani?
Margaret.
Margaret, umetokea wapi?
Ni mtu wa Arusha lakini natokea Mwanza.
Njoo dada yangu nikusaidie maana wamekumaliza. Wengine wako wapi?
Tuko wote.
Johnny. Huyu ndo dada mkubwa. Dada mkubwa, habari?
Salama.
Unanifahamu?
Sikufahamu.
Ila nimefurahi kukutana na wewe.
Amina.
Alafu wewe ni dada mkubwa, toa hii. Hiyo umetoa wapi?
Wakati nipo Arusha.
Ulinunua?
Eh.
Na ukavaa. Huu ni mwaka ngapi?
Zaidi ya 15 nadhani.
Miaka zaidi ya 15. Wewe unavaa kitu ambacho hujui. Unamuotaga nani?
Wazazi wangu ambao wameshatangulia mbele za haki.
Ambaye wameshatangulia mbele.
Ndio.
Kuna mtu ambaye uko naye. Yaani unajua kunachokutesa. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Kuna kitu kinakutesa. Na anayekutesa ni huyu. Ukitaka matokeo mazuri ya maisha lazima uwe huru.
Ndio mtumishi.
Sawa eh?
Sawa.
Hiki kitu tutakuja kujadili.
Sawa.
Ili jambo likisha kuwa personal issue, yaani ikisha kuwa ni swala la mtu na mimi basi. Lakini kwanza lazima tukabiliane nalo kwa pamoja. Unajua kwa nini nimewaita? Nimewaita kwa sababu kuna ukuu katikati ya yenu, lakini mmepigwa kifuniko cha uchawi. Shina la familia ni baya. Kwa hiyo hata kama nikishindwa kufanya kazi zote leo, ila hii kazi yenu lazima nifanye. Sawa?
Amen.
Tutakaa hapa, tutazungumza, tutakuwa na kikao baada ya hapa.
Amen.
Sawa, kwa sababu hili ni bomu. Ila ni rahisi tukielewana. Na dada mkubwa amekuja. Mambo lazima yaende.
Amina.
Wewe usivae.
Sawa.
Tukishamaliza ili shina baya, nitadili na wewe sasa.
Sawa.
Nikitoka naenda kwa huyu, nikitoka kwa huyu, hii. Mambo lazima atakuwa. Usinywe tena dawa.
Sawa baba.
Leo tuna kikao mimi na nyinyi.
Amen.
Kidogo tu ya dakika kadhaa. Lakini ni kikao kizuri sana. Sawa eh? Na mambo yataenda vizuri Sana.
sana.
Watu ofisi yangu saidieni hao. Tukutanie baadaye tuongee mimi na yeye.